Tunapozungumza kuhusu masuala ya kuomba, tunapoomba Bible inasema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake ni kwamba matatizo yote yanaanzia rohoni na masuluhisho yote yanaanzia rohoni. Unapopatwa na matatizo, ukilia haitatui matatizo bali inaongeza matatizo. Daudi anasema nalimwita Bwana naye akaniponya na tabu zangu zote. Daudi hakusema nalimlilia Bwana, bali alimwita. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anataka, anataka wewe uanze, yeye amalizie. Yaani Mungu anachokitaka, ukichukua hatua ya kuomba, anamaliza kwa kukupa majibu ya kuomba kwako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakata tamaa ya kuomba, alafu ndo wakati huo Mungu anakujilia. Kwa hiyo usikate tamaa kufanya nini? Usikate tamaa ya kuomba. Kwa sababu tukitawala kwenye ulimwengu wa roho, tumetawala kwenye ulimwengu wa mwili. Hata mtu awe ni tajiri kiasi gani, kama ulimwengu wake wa roho umepitisha umaskini, ni swala la muda tu atakuwa maskini. Kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho ambao huonekani. Kwani unavoomba, unamuomba, unamuona Mungu physically, unamuona kwa macho ya damu na nyama? Sio umuone. Kwa hiyo niseme kwamba mtu yoyote ambaye kwenye ulimwengu wa mwili anaonekana maskini, lakini kama ulimwengu wa roho umesema huyu ni tajiri, shauri la ulimwengu wa roho ndio litasimama. Ni swala la muda tu. Sauli alikuwa ni mfalme. Kwenye ulimwengu wa mwili alionekana ni mfalme, lakini wa roho kiti kimechukuliwa na Daudi. Ufalme wake umeondoka. Daudi akachukua kiti akawa mfalme. Familia yako iko chini haimaanishi na wewe chini. Wakati una access ya kwenda kwenye ulimwengu wa roho na kuinua. Bwana asifiwe. Mabadiliko yoyote unayoyaona yanaanzia rohoni. Mungu anajua kabla hujaomba ameshajibu, lakini anataka commitment yako. Mungu hataki watu wavivu. Ukiwa mvivu wa kuomba, umepoteza vitu vikubwa kwenye maisha yako. Ukiwa mvivu wa kuomba, umepoteza majibu mengi kwenye maisha yako. Kwa sababu tunapoingia kwenye maombi, tunaamua nini kitokee na nini kisitokee. Sasa unakuta familia nyingi zimezungukwa na nguvu za giza. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anaweka watu waombe. Ndio maana tuko hapa. Tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, alafu tunazifungua. Hatuwafungui mwilini, tunawafungua rohoni. Tukiwafungua rohoni, watafunguliwa mwilini. Huduma ambayo unayo inahitaji maombi. Ndoto ambazo unazo zinahitaji maombi. Ukichelewa kwenye maombi, unajichelewesha mwenyewe. Na sio kwamba Mungu hakupi neema ya kuomba. Mungu kukupa neema ya kuomba ni jambo moja, kuipokea neema na kuomba ni jambo lingine. Anasema mkitii mtakula nini? Neema ya nchi hapo. Sharti ufanye nini? Simple. Sio anazungumza na watu. Na naelewa vizuri. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba ndoto ambazo unazo zinasukumwa kwa maombi. Maombi yanatengeneza njia. Kabla Yesu hajazaliwa, kwenye Luka sura ya 2, kuna nabii mwanamke anaitwa Ana. Amekaa hekaluni miaka 80 na 30, 50, 70 na amekaa hekaluni akifunga na kuomba kuandaa njia kwa ajili ya Yesu kuja. Wewe ni binti huko hapa hujazaa mtoto, haimaanishi uishi kienyeji. Maanake dunia sasa hivi haitaki uishi kienyeji. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake sasa hivi unatakiwa kufanya, haui mama bora ukishaolewa. Kabla. Na watu hawashindi mpira, hawashindi mechi kwa sababu ni siku wameenda kucheza mechi. Ni mazoezi ya kila siku. Maanake ni wakati wa kuomba, wa kuandaa njia ya watoto wako. Na una watoto wako. Maanake pia sasa hivi ni wakati wa kuandaa njia. Hata kama tabia yake ni mbaya, atabadilika tu. Na mtu yote asikwambie hivi tabia ibadiliki. Kama tabia ibadiliki, basi hakuna haja ya neema ya Mungu. Mtu yote anakuambia tabia ibadiliki, injili yake ni ya uongo. Kama tabia ibadiliki, neema ya Mungu inafanya nini?
Tuka anazungumza na watu hapa. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kila kitu kwa prayer kinabadilika. Ni wewe kuchukua jukumu, beba mzigo na kwenda mbele za Mungu na kuomba. Alafu utakuja kuona mkono wa Mungu unavyofanya mambo makubwa. Kwa Biblia yako nifungulie Warumi 8:26, alafu kuna Warumi 8:34.
Warumi 8:26.
Alafu Warumi 8:34.
Neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa maana Roho hutusaidia udhaifu wetu.
Kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Kwa maana katika mwili hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Yaani kwa lugha nyingine, hatujui moyo wa Mungu utuongoze tuombe nini. Hatuwezi kusikia Mungu anataka tuombe nini. Alafu malizia.
lakini Roho mwenyewe hutuombea
Lakini Roho mwenyewe hutuombea
kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
kwa kuugua kusikoweza kutamka. Maana yake Roho wa Mungu anakuombea, haimaanishi usiombe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Mungu anakuombea, haimaanishi wewe usiombe.